Siku moja baada ya bunge la taifa kusitisha kikao cha alasiri kutokana na kukosa fedha za kustawisha maeneo bunge NG-CDF, huenda wakakumbana na walichohofia mno wanapoanza likizo ya Krismasi kuanzia Ijumaa.
We go without any CDF money, we are just going to plunge ourselves into a burning fire.
You have the capacity to hold some things can hold. Even the fertilizer subsidy that we gave budget of about 8 billion can hold because it is meant for the next season for fertilizer.
Hii ni baada ya waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kuweka wazi kuwa serikali haina pesa kwa dharura jinsi wabunge wanavyokusudia.
In 1 year, Kenya has gone into two extremes. There's a severe drought, and now there is EL Nino. Those extremes also create a recession. We are not getting adequate tax revenues. So you can imagine facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. But it's not a solvency problem.
Vilevile imebainika kuwa wafanyakazi wa serikali huenda wasiwe na msimu wa kunoga wa Krismasi, kwani mishahara inatarajiwa kuchelewa.
We are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. Okay, just imagine that. It's even called by the governor in Nairobi County, telling me that, look, I'm going to be impeached. What are we going to do? I have not given salaries. You can imagine it's a liquidity issue.
Hayo yakijiri, kikao cha alasiri cha bunge la seneti kilisitishwa leo kufuatia swala la fedha.
Executive sending a battalion of climate change experts who did not even plant trees themselves. We had over 700 people going to Dubai. Then it means that in Dubai alone for those 10 days, the government spent 526 million.
Honorable Eddie.
These are the facts.
Order, Senator Eddie. Take your seat.
Senate stands adjourned pursuant to Standing Order 41(2)(a).
Maseneta wanadai kutopokea fedha za matumizi na ufadhili wa safari zao wakienda katika kaunti zao kwa zaidi ya miezi mitatu. Waziri Ndung'u ameahidi shilingi bilioni 9 kati ya 22 ambazo wabunge wanadai ili kufadhili wanafunzi wanaporejea shuleni mwakani. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.